Kutokana na umuhimu wa chombo hiki katika taifa letu, Jeshi la Kujenga Taifa limeweka utaratibu wa kujitathmini. Wapi limetoka, wapi lilipo na linaelekea wapi. Na katika utaratibu huu tunajitathmini kila baada ya miaka 10. Kwa muktadha huo, Jeshi la Kujenga Taifa litaadhimisha miaka 60 tangu kuasisiwa kwake kupitia wiki ya JKT, wiki ya Jeshi la Kujenga Taifa itakayoanza tarehe 1 Julai 2023 hadi tarehe 9 Julai 2023. Jeshi la Kujenga Taifa litaadhimisha miaka 60 ya kuanzisha kwake kwa kufanya shughuli zifuatazo. Moja, maadhimisho ya mbio za riadha ambayo yataitwa JKT Marathon. Mbio hizo zitafanyika jijini Dodoma tarehe 25 mwezi Juni 2023. Lengo la mbio hizi ni kuweka tu afya za Watanzania vizuri. Na mbio hizo zitakuwa katika kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Jeshi la Kujenga Taifa linawakaribisha wananchi kutoka pande zote za nchi.
Serikali ya awamu ya sita imekuwa ikiitumia taasisi hii kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania wanapata uzalendo, wanapata ukakamavu, lakini pia wanapata mafunzo ya ujasiriamali, wanapata mafunzo ya ufundi stadi pamoja na maisha ambayo yanakwenda kuwasaidia wao katika kuweza kujiendesha, kujiajiri, lakini pia vile vile katika kwenda kuongeza pato hususan katika uchumi wa taifa letu.
JKT katika kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa imejiandaa vizuri, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na wadau wake, kwa maana JKT ni mali ya Watanzania, na hivyo wote tunajipongeza kwa kuwa na taasisi hii kwa kipindi chote hiki cha miaka 60. Kwa kweli JKT limealika taasisi mbalimbali za serikali, binafsi, za kifedha na kadhalika kuwa katika safari yetu ya maadhimisho haya ya miaka 60. Tunaendelea kuomba ushirikiano kwa wote tuliowaalika. Kulingana na ufinyu wa muda sitazitaja taasisi zote, lakini ndani ya maadhimisho haya imeandaliwa JKT Marathon ya 2023 ambayo lengo la kuimarisha, lengo kama alivyosema afande, kuimarisha afya na kutukutanisha kwa ajili ya maadhimisho, pia kutangaza majukumu ya JKT na SUMA JKT pamoja na kutoa mchango kwa wahitaji kwenye jamii.